Stress. Mwamini Mungu. Mungu anajua kila hatua ya maisha yako. Anajua kila linalotokea. Yeye anaweza kutetea. Yeye anaweza kupigania. Yatapita tu. Yatapita. Yatapita. Hayadumu milele. Mungu anaweza kutetea. Na kushauri, jambo la kwanza, jisamee mwenyewe. Kubali kwamba yameshatokea. Kubali kwamba imeshakuwa. Kubali kwamba upo duniani. Kama uko duniani kuna mengi, kuna madhaifu mengi, kuna changamoto nyingi, kuna vita nyingi. Kubali kwamba imetokea. Amini kwamba iko nafasi nyingine. Mungu anaweza kufanya kwa njia nyingine. Kitabu cha Yeremia sura ya 31 mstari wa 3. Bwana alinitokea zamani akisema, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele, ndio maana nimekuvuta kwa fadhili zangu. Mungu amekupenda kwa upendo wa milele na ndio maana amekuvuta kwa fadhili zake. Hata sasa uko hai, hata sasa bado una tumaini la mambo mengine mapya. Mwamini Mungu. Weka tumaini kwa Mungu. Wanadamu wana maumivu. Wanadamu wana mambo mengi ya kuudhi na kukosesha, lakini Mungu analo jambo la kukuinua. Mungu analo tumaini jipya katika maisha yako. Unao nafasi nyingine, mwamini Mungu. Mtaji wa kwanza ni uzima. Usijiwazie mabaya na usiwaze mabaya. Ondoa hayo, ondoa hayo, ondoa hayo. Kubali kwamba iko nafasi nyingine, iko hatua nyingine ambayo Mungu ameandaa mbele yako. Maneno haya yafike mpaka kwenye uvungu wa moyo wako, yakukumbushe kwamba yuko Mungu wako, yakukumbushe kwamba Mungu wako anakupenda sana. Mungu wako hajakuacha hata hatua moja. Unaoyapita sasa, Mungu anayajua. Mungu anafahamu kila lolote linalotokea katika maisha yako. Mengine ni daraja, mengine ameyaruhusu ili aweze kufundisha kitu. Chukulia hayo kama ni sehemu ya dunia, ni sehemu ya maisha. Alafu mwachie Mungu. Weka imani kwa Mungu, mtumaini Mungu, achilia kwa Mungu. Mwambie Mungu, nimekuachia wewe. Shughulika mwenyewe, pigana mwenyewe, nitetee mwenyewe, nivushe mwenyewe. Ukiweza kuyafanya haya, ukawa ni mtu wa kumwachia Mungu, itakusaidia kuepukana na magonjwa, mawazo mabaya, maamuzi mabaya, lakini zaidi sana itaonesha imani yako na uhalisia wa maisha yako kwamba unamwamini Mungu. Wewe unalindwa na Mungu. Wewe unapiganiwa na Mungu, unatetewa na Mungu, hutetewi na wanadamu. Mungu ana njia nyingi. Mungu ana namna nyingi ya kukubariki na kukuinua. Amini tu, weka imani kwa Mungu. Weka imani kwa Mungu. Weka imani yako kwa Mungu. Nataka niseme itawezekana tena, utashinda tena, utavuka tena katika jina la Yesu. Weka mkono kifuani, nataka nikuombee. Bwana Mungu, umesema nasi kwa njia ya Yesu Kristo ya kwamba amani itokayo kwa Yesu sio kama dunia itoavyo. Ni amani iliyopita amani zote. Ile amani ambayo Yesu ulisema kwamba umetuachia, naomba ingie ndani ya moyo. Ingie ndani ya moyo sasa. Ingie ndani ya moyo sasa. Na kuombea Mungu akutetee. Kama kuna pepo alikuvaa, alikupa maamuzi mabaya na mawazo mabaya, naamuru huyo pepo akuachie. Toka kwa jina la Yesu. Kila pepo anayesimamia mawazo, kila pepo anayekushauri ubaya, toka. Toka kwa jina la Yesu. Achia nafasi ya kimungu ndani ya mtu huyu. Achia nafasi ya Mungu ndani ya mtu huyu. Achia mpenyo wa kimungu ndani ya mtu huyu kwa jina la Yesu. Uchungu toka, maumivu toka kwa jina la Yesu Kristo. Shina la uchungu toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Napiga roho ya uchungu, napiga mawazo mabaya, na yaondoa ndani yako. Roho ya kukata tamaa, roho ya maamuzi mabaya, toka. Pressure toka kwa jina la Yesu. Pokea wepesi, pokea amani, pokea ushindi. Mungu akupe njia mpya, Mungu akutetee, Mungu akufanyikishe moyo wako uliougusa. Kama kuna uchungu uyeyuke, kama kuna mawazo mabaya yeyuke, kama kuna vitu vilikaa ndani ya moyo viachie kwa jina la Yesu. Pokea tumaini jipya, pokea uponyaji wa moyo. Mungu akutetee, Mungu akupe amani katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ni mimi mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Naamini Mungu amekutia nguvu. Usiogope, inua imani yako. Maombi ni dawa. Ninaamini sasa umekaa vizuri. Mshukuru Mungu. Mwambie Mungu nakushukuru kwa sababu umeniepusha na mawazo mabaya, umeniepusha na vitu vibaya.
Mshukuru tu Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, umeshinda. Umeshinda katika jina la Yesu. Unaweza kurudia maombi haya ili akutie nguvu zaidi. Mungu akubariki. Usisahau kusubscribe ikiwa umebarikiwa na huduma hii. Barikiwe sana. Uwe na wakati mzuri.